J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo maiki yetu tumeleta mjini, wanasema mjini, na hapa nilipo ni Posta. Tupo katika bustani hapa ambapo watu wengi wakiwa na mambo yao wanakuja hapa kudalizi dalizi, na sisi J&R Mtita maiki yetu tumeleta hapa ili na sisi tudalizi dalizi. Tunaye shabiki na mwanachama wa Young Africans Dosa, na tumekuja kuzungumza naye mawili matatu atuambie kuhusiana na mpira, timu yake Young Africans inasema nini, nini ambacho wanacho kwa msimu huu, kwa sababu tayari huko mashabiki na wanachama wa Simba Sports wanasema msimu huu sio wao, ni msimu wa Simba. Je, Dosa naye ana kipi cha kutuambia? Blaza Dosa, mambo vipi?
Ese safi, kwema.
Kwema kabisa.
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Jumamosi tulivu, hali ya hewa kama unavyoiona. Hii yote ni kwa ajili ya Watanzania. Huwa Mwenyezi Mungu akiwapenda anaweza akaletea vitu ambavyo bila kutarajia. Tunapata mvua kipindi ambacho sio chake. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanakwenda tu.
Bana, mechi ya dhidi ya Kagera Sugar ya ligi kuu ni kama imewachongea hivi. Mashabiki wa Simba kila wanapopita wanasema msimu huu hamna lolote, si msimu wenu, ni msimu wa kwao. Wewe unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Ni rafiki zetu, ni watani zetu, lakini tunatofautiana kana uelewa. Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu akampa akili na maarifa. Amemuumba mwanadamu akampa akili na ufahamu. Inawezekana wenzetu wamepewa akili lakini ufahamu hakuna. Ukiangalia mtu mwenye ufahamu unamwona mnyama. Mnyama unamuona amepewa akili lakini hana nini? Ufahamu. Ndio unamwona mnyama anaweza akajisaidia hapo hapo fakalala hapo hapo. Ndio tofauti baina ya watu wa Simba na wa Yanga. Tulishawapigia kelele, tulishawaambia mara kwa mara kwa timu yenu ilivyo bado kuchukua ubingwa. Lakini kama wao wanalazimisha kutokana na matokeo tuliyopata dhidi ya Kagera, tunawapa ubingwa. Ndugu zangu wa J&R Mtita, kuna vitu lazima mvifahamu. Tumecheza na Kagera Sugar zaidi ya mechi 4. Lakini hakuna matokeo makubwa tuliopata kama ya juzi.
Ndio.
Mechi zote tunacheza tunashinda moja, tunatoa suluhu. Tunacheza moja, tunashinda suluhu. Msimu uliopita tumecheza na mechi mbili. Moja tumecheza kwenye dimba la pale ambapo tumecheza juzi. Matokeo yakaisha suluhu kwa suluhu. Tukaja kucheza na kwenye dimba la Azam Complex. Mechi ngumu, mechi tough kweli kweli kutokea kwenye ligi ya NBC. Dakika 87 Mudathir anafunga goli. Juzi tumeshinda goli 2-0, alafu watu wanakuambia kiwango chetu kibovu. Lakini ndo akili zao. Juzi kwenye mechi ya ufunguzi wa Yanga na Simba tulikwenda tukafunga goli moja, wakasema alhamdulillah tumefungwa goli moja. Unaona mashabiki wa Simba? Ndio maana nikamwambia hivi, Mungu kuna mtu amempa ufahamu na kuna mtu akampa akili na ufahamu. Sasa Simba, mashabiki wa Simba wamepewa akili lakini ufahamu hawajapewa. Hakuna kikosi bora kwenye bara la Afrika kama Yanga. Kwa nini? Sasa hivi ukiangalia kwenye timu ambazo zinapewa kipaumbele za kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika, tunampa Al Ahly namba 1 kwa sababu ni bingwa mtetezi na kwa namna kikosi chake kilivyo. Lakini hakuna timu ambayo sasa hivi inahisiwa au inatarajiwa anaweza akampa upinzani Al Ahly zaidi ya Yanga. Ndio maana kuna watu nikawaambia ukiweka madaraja ya football kwenye bara la Afrika, daraja A nampa Al Ahly, daraja B nampa Yanga, daraja C nampa Express da Tunis, daraja D nampa Mamelodi.
Sundowns yao.
Hey, kwa sababu wana namna wa kuja kutoa ushindano kwenye bara la Afrika. Lakini na wao pia wana changamoto. Unaona kwenye Mamelodi wana changamoto.
Mamelodi yao.
Ukiangalia kwenye ligi ya kwao, ligi imeanza juzi. Amekwenda kufungwa nyumbani kwake. Inawezekana mbinu za mwalimu Roland zilikuwa zinawasaidia Mamelodi. Safari hii inawezekana miongoni mwa timu mbovu kwenye bara la Afrika ikawa ni Mamelodi. Watu wamejipanga. Na moja timu iliyojipanga ni Yanga. Ndugu zangu wa JR, kama mnafanya assessment kwenye hizi timu, mkiona timu gani imesajili vizuri msimu huu, ni Yanga namba 1. She, timu inamiliki Clatous Chota Chama. Timu inamiliki Stephane Aziz MVP, kiungo bora, mfungaji bora. Unahitaji nini?
Wanasema Chama umri umevuta sana kasi.
Yaani umekwenda umri wa Chama, pengine asifanye yale ambayo nyinyi mnatarajia msimu huu.
Asifanye hapo tunafanya brother.
Mnawatarajia
Chama kacheza mechi mbili za CAF Champions League akiwa na Yanga. Hizi amechangia mabao mangapi?
mbili.
Mechi moja ametoa assist 4, amefunga goli moja. Ukifanya assessment ya general ya football nzima kwenye bara la Afrika, hakuna mchezaji yoyote alokuchangia mabao kwenye namna hiyo zaidi ya Chama. Lakini mtu anakuja anakuambia Chama mzee, Chama juu kukimbia. Ndio mawazo yao. Kutokana na mpira ni mchezo wa maoni, tunaheshimu maoni yao. Lakini hakuna mchezaji mwenye klasi, hakuna mchezaji mwenye mafanikio makubwa kama Clatous Chota Chama. Hao wengine wote hao, wote hao. Wale wanaovaa jezi namba 7, namba 10 wa Simba wanaitwa nani wale? Wote ni role model wa Chama. Simba msimu uliopita walisajili zaidi ya wachezaji 13. Tukakaa kwenye media hivi tukawaambia hakuna timu duniani inayosajili wachezaji 10 plus ikachukua ubingwa. Wale wachezaji wote waliosajili msimu uliopita wamewabakisha hawa. Tena sidhani wamebakisha wawili. Yeah. Amebakisha Chemaloni, amebakishwa na nani? Na Donald Ngoma. Donald Ngoma mpaka leo hachezi kwenye timu yao. Na msimu huu wamerudia kile kitu ambacho wakifanya nini msimu uliopita. Majibu ni yapi? Majibu ni rahisi, haihitaji shule kubwa. Kwamba bado Simba inahitaji muda wa kuchukua ubingwa. Kama wataweza kukaa na wachezaji wao zaidi ya misimu mitatu minne, Simba tutaipa nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huyo miaka mitatu mitano ijayo. Lakini kwa msimu huu bado Yanga na nafasi kubwa kuchukua ubingwa wa NBC. Sijui unaelewa ndugu yangu? Bado Yanga na nafasi kubwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC msimu huu. Tumeanza kwa kushinda goli 2. Lakini tumecheza na timu ambayo kipekee ndio inatupa upinzani kwenye hii ligi. Kuna timu msimu uliopita tumezifunga 8, tumezifunga 5, tumezifunga 6, lakini Kagera msimu uliopita tumefunga goli 1.6. Hawa wanakuambia tumeanza ligi kwa kusuasua. Hawa wanakuambia msimu huu Yanga sio wako. Msimu uliopita tumewafunga mabao 7.6. Wao na Kagera wapi wazuri? Wasaidie kuwajibia, wao na Kagera wapi wazuri?
Wewe toa tu majibu mwenyewe, mimi nakusikiliza.
Wewe ni mwandishi unatakiwa utoe majibu.
Na watasema nimewajibia au nimewaponda. Wanasema pengine wewe umetumia nafasi yako kutuponda sisi.
Hapana, hapana.
Wewe waambie Dosa.
Sifa ya mwandishi ni kupeleka taarifa kwa wanajamii iliyokuwa sawa. Msimu uliopita Simba tumemfunga bao 7.6. Msimu uliopita Kagera tumemfunga goli 1.6. Nani bora hapo?
Kwa mantiki yako bora atakuwa Kagera Sugar.
Sio kwa mantiki, kwa uhalisia wa mambo.
Fakti zako.
Unajua wewe usitaki kupindisha mambo. Unataka kupeleka habari kwa jamii, ipeleke kama ilivyo. Kwani hujui kizuri na kibaya? Hujui mtu alofungwa nyingi alofungwa chache? Kagera na Simba yupi anachukua goli nyingi na Yanga?
Simba.
Hey, na ndo majibu ya rais. Na ndo maana akakwambia msimu huu sisi tuna afadhali kubwa. Tuna uwezo mkubwa kwa kumfunga Kagera goli 2. Lakini kama itoshi, mwalimu wa Kagera Sugar baada ya mechi amesema ukifungwa na Yanga goli 2 wewe umeshinda. Kweli sio kweli?
Kweli.
Si mwalimu kasema? Mwalimu ni professional yule. Raia wa Uganda, ni mtu amekaa darasani, amekaa chuoni kwa ajili ya kusomea mpira, lakini anakuja anatoa statement, anasema ukifungwa goli 2 na Yanga wewe umefanyaje? Mwenzako Azam alichukua chuma hizi baada ya kelele nyingi kuzipiga kabla ya mashindano ya ngao. Lakini Simba naye baada ya nani finali tumekwenda tukafunga goli moja, wanatoka mashabiki wao hawa wanaosema Yanga msimu amefanyaje? Amefifia. Hawa mashabiki wa Simba kachukua chuma moja na kuambia hivi, alhamdulillah tumefunga goli moja na Yanga. Unapata picha Yanga ni timu ya namna gani? Hey.
Lakini Simba namna ambavyo umeeleza hapo, Simba imecheza na timu ambazo nyingi ambazo Simba ambazo zimepata matokeo ndizo zimeenda zimefungwa huko. Hauoni kama Simba ina ubora kiasi hicho?
Simba rudia.
Imecheza na APR katika ile tamasha la Simba Day ikaifunga APR, lakini pia ikaenda kucheza na Fountain Gate. Simba ikashinda dhidi ya Fountain Gate. Imeenda kucheza dhidi ya Tabora United. Zote ambazo zimefungwa na Simba hapa, lakini baadaye huko hizo timu ambazo zimefungwa na Simba zimeenda kupata ushindi. Hauoni kwamba Simba na yenyewe ni bora ama?
Kuna sababu kuu mbili zilizopelekana Simba shinde ya michezo. Moja, kwenye mechi dhidi ya APR Simba walibadilisha kikosi kizima. Hiyo ni sababu ambayo Simba ilifanyaje kushinda. Alafu ilikuwa ni mechi ya bonanza. APR ilikuwa hawahitaji kitu zaidi ya kuwapa heshima Simba kwenye tamasha lao. Simba kamfunga APR kwa sababu nilikuwa ni mechi ya bonanza. Simba kabadilisha wachezaji 30. Kwa nini asishinde? Wale APR ametumia wachezaji 15.
Haya, 15 gawanya kwa dakika 90, kila mtu anampa dakika ngapi? Simba katumia wachezaji 33. Haya, gawanya kila mtu anampa dakika ngapi? Unaona kwamba kila baada ya dakika 5 Simba ina nguvu mpya kwenye huo mchezo
Sawa, turudi katika timu yako sasa Young Africans, katika malengo ambayo yapo. Unaona kwamba Yanga ikiendelea kutetea taji lake la ligi kuu na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa?
mpaka 2030. Ubora. Shida kubwa watu washindwa kuelewa mpira. Ukiwa bora unaweza ukafanya lolote kwenye mpira. Ukiwa bora unaweza ukafunga timu yoyote, hata waungane mara mbili. Unawafunga tu. Hakuna timu bora kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kama Yanga. Lakini kwenye bara la Afrika Yanga anashika nafasi hii ya pili. Unakuja kuniuliza kuwafunga kina Pamba, kuwafunga Simba, sijui mpinzani mkubwa wa Yanga hapa Tanzania ni Simba. Simba ambaye ana uthubutu wa kufungwa bao 7 na Yanga. Sasa hapo nani unapata mashaka gani? Kuna kizuizi Yanga kutokuwa bingwa hapo? Simba pambanie kuitafuta nafasi ya tatu na ya pili, sio ubingwa. Wala nyinyi waandishi msiwape pressure Simba, msiwape pressure mashabiki wao. Hakuna timu yoyote duniani iliyosajili wachezaji 13 kita kuchukua ubingwa kwa msimu huo. Na ndio maana akakwambia hivi, Yanga na mamlaka, Yanga na uwezo wa kuchukua ubingwa mpaka 2030. Kwa namna wachezaji wake waliokuwa nao. Leo juzi pale siku ya nani ya Mwananchi, unaona Yanga imekwenda kumpa dhamana tena DGDR ya miaka hii.
3
Leo 2000 na ngapi?
na 24
Ukijumlisha mitatu.
27,
Sio, unaelewa vizuri?
bado mitatu kufika 30 hapa.
Bado mitatu kufika sana. Na naamini Yanga itaongeza mkataba na Diarra. Bado kuna tunakufa naye.
Mnazeka naye
Bado kina Diki wana miaka 24. Yaani Diki huwezi ukamuondoa Yanga ukaenda kumpeleka Simba acheze. Anaenda kutafuta nini? Diki mtoe Yanga mpeleke Ulaya.
Kubadilisha mazingira.
Haiwezekani. Haiwezekani. Hakuna mazingira mazuri wachezaji wanaopata kama Yanga. Azam wanaiga wanashika nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa namna ya kikosi cha Yanga kilivyo, kwa namna wachezaji wao walivyo, Yanga ina mamlaka, Yanga ina uwezo wa kuchukua ubingwa mpaka 2030. For sure kabisa.
Na kwenye michuano ya kimataifa malengo ni kucheza fainali. Unajiona uko
Hakuna kutuzuia. Hakuna wa kutuzuia. Kama tuliweza kucheza na Mamelodi Sundowns dakika 180. Dakika 100 bila Mamelodi kupiga on target.
80.
Pata picha. Tunaenda kucheza na Express da Tunisi, tunaenda kucheza na Mazembe, tunaenda kucheza sijui na yule Petro de Luanda wa Angola. Hao wote ni timu ambazo zinajitafuta.
Lakini mara nyingi sana timu za kutoka kaskazini kwa maana ya Waarabu huwa zinawasumbua sana Young Africans.
Ndio maana nikakwambia hao Waarabu uliowataja, mmoja anomsumbua Yanga ni nani? Al Ahly peke yake.
Peke yake.
Express da Tunisi tunaifahamu na tunaiheshimu kwamba ni timu nzuri, lakini bado haina nafasi ya kwenda kubatwa na Yanga. Tena Express da Tunisi tunatamani tukutane hapa kwenye knockout stage hapa.
Hapa hapa tu
Hapa knockout stage hapa, home and away.
mnawaondoa.
Tunaondoa, tunabaki na Al Ahly.
Dosa, mimi nitakutafuta Dosa
She, wewe jambo pekee unatakiwa kuwa nalo hivi sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akupe umri zaidi mpaka kuja kutujua sisi tunacheza finali.
zaidi.
Una Chama, una Pacome, una Azizi, una Dube, unataka nini? Hivi kuna timu gani itamani kuona Dube? Kuna timu gani sasa hivi kwenye bara la Afrika itamani kuona Stephane Aziz Ki, Messi wa Afrika? Kuna timu gani itamani kuona Pacome? Lakini bado nenda kaangalia defense line ya Yanga. Ni timu pekee ambayo imeruhusu mabao machache kwenye bara la Afrika. Yupo mwanaume kutoka Zanzibar. Zamani palikuwa na nadharia watu kutoka Zanzibar ni walegevu. Lakini Ibrahim Bacca, Mudathiri haya wamekwenda kuheshimisha Zanzibar. Sasa hivi Zanzibar akiletwa mchezaji kutoka Zanzibar kuja Tanzania bara anakuwa ni lulu.
Ule urojo umeondoka.
Hakuna tena sasa hivi. Ukikutana na mchezaji wa Zanzibar hujua unakutana na mtu kama Msukuma. Ukitaka kiatu kitapigwa, ukitaka boli litapigwa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu.
Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.